Poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? E bwana, karibuni What's Popping. Sisi tunajiita The Whip TV, au sio bwana? Na mimi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza ukaniita underscore. Mimi nataka unifanye kitu kimoja, chukua sekunde kama 5 hivi, piga subscribe hapo kwenye The Whip TV. Ukishamaliza mwambie na mwenzako kuna pindi jipya huku, aje naye afanye hivyo hivyo, subscribe. Manake The Whip TV ndo habari ya mjini, au sio bwana? E bwana, leo tuko na mwana fulani hivi. Huyu bwana naye yani ni naweza kusema ni multi talented, anafanya vitu vingi sana kuanzia yani mwana, kwanza tuanze kwenye kupika. Mwana anapika, anapiga maset design, yani ana vitu vingi, mwenyewe atatuambia, au sio? Nataka nikimpa mic bwana atuambie jina, alafu atuambie kila kitu ambacho anachofanya, ndio mjue kwamba hii Nairobi bwana kuna watu wanatafuta wewe, au sio? Mwana karibu, inakuaje?
Asante sana. Vyema.
Kwanza unakuita nani?
Mi naitwa Oliver Dimo.
Oliver Dimo.
Official name.
Kwenye kitambulisho na imeandikwa Oliver Dimo.
Oliver Dimo. Jina langu hilo.
Okay. Okay.
Oliver Dimo hapa nafanya vitu vingi vile umesema, vitu vingi sana.
Aha. Yeah.
Mimi mwenyewe kwanza ni actor. Acting sana.
Aha. Okay.
Nachora. Mimi ni mchoraji.
Kuchora kwamba vile ma paint.
Artist. Hizo paint, hizo sketch hizo nafanya.
Okay.
Mwenyewe unasema set design, nafanya set design. Mwenyewe ni MC, nafanya voice over. Alafu mimi ni event organizer. Alafu mimi ni casting director, yani na cast ma actors, ma models. Alafu pia nafanya fashion na interior design. Vitu zangu hizi.
Oya, hivyo ni vitu kama 10 hivi. Kwa hiyo uko Nairobi, alafu wasema una hustle ama kwamba ati una kazi sijui nini, mwana na vitu kama 10 yani. Au sio? Sasa Oliver Dimo, kwenye hivi vitu vyote waga umeegemea wapi sana kwamba yani ile ambayo yani mtu akikuuliza, oh, unafanyaga nini? Ile haraka haraka ile waga ni gani?
Siwezi mwambia nini nafanya zote. Na mimi ni art person, artist.
Kwa hiyo wewe ni general, yani wewe ni artist.
Mimi ni artist.
Kwa hiyo anything to do with art.
Anything to do with art. Unaona hata niko na brand yangu najiita Dimoli Creatives.
Ndio nimeiona hapa. Sijui kama director wangu utaipata vizuri.
Dimoli Creatives hapa.
Dimoli Creatives.
Hii inahusiana na creativity yani. Unapata nafanya DIYs mingi sana.
So hii ni yako kampuni, ni kampuni ama?
Hii ni yangu hii. Ni kampuni.
Kwa hiyo umeandika watu kazi pale wanakusaidia nini?
Si watu tuseme watu permanent ba, lakini kazi ikiwa yenye inahitaji watu wa mikono si lazima nichukue watu wawili watatu ambao nimefunza.
Okay. Kwa hiyo naweza nikakuita CEO.
Si hiyo wa Dimoli Creatives ndio.
Oya, mwana anapiga maati. Yani nimepata nafasi ya kupita kwenye page yake. Page yako kwanza ya Instagram ni?
Niko na page mbili.
Okay.
Kuna yangu sasa Oliver Dimo na kuna hii ya Dimoli Creatives. So utapata ile kazi nafanya pale naweka pale.
Okay.
Naam. Sasa napatikana kila mahali, ukienda in Instagram Oliver Dimo ama Dimoli Creatives.
Okay.
Ukienda TikTok naweka kazi zangu huko Oliver Dimo.
Okay.
Ukienda kwingine wapi? YouTube.
Aha.
YouTube naweka pale content yangu Oliver Dimo.
Okay.
Yaani kila mahali utanipata kama Oliver Dimo, hadi pale Twitter, kila mahali.
Yeah. Mimi nimepata nafasi ya kupita kwenye page yako. Nimebahatika nikaona pale kuna vitu fulani hivi kwamba ni kama kuna sijui ilikuwa meza ama ni nini, ilikuwa nadhani ilikuwa wanahitaji ile shurak. Kwamba ni imetengezwa na zitwaje zile pallets.
Pale sawa.
Lakini yani ukiangalia kwa haraka haraka mtu hawezi akajua kama ni pallets. Yani lazima uwe karibu ndo uone hii ni pallets. Hiyo idea ya kwanza kufanya kitu kama hicho kwamba ni inaitwaje shurak ya kawaida tu, lakini unaifanya ikae yani imetengezwa na vitu tofauti ambayo yani mtu hawezi akafikiria kwa haraka kwamba ni pallets. Idea kama hiyo yani waga inakujia vipi? Yani kwamba mtu amekwambia nataka shurak, alafu kwa haraka haraka unafikiria acha nifanye na pallets. Waga hiyo process tupeleke through all that process, yani kwamba mtu amekwambia nataka shurak, unafanyaje mpaka isikae kwamba yani mtu akaiona aseme hizi ni pallets bwana?
So all about creativity, vile nakwambia Dimoli Creatives.
Aha.
All about creativity. Zile vitu ambazo nafanya nataka iko unique na creative in a way, ndio si ati nakutengeneza kitu nenda kwa mtu naipata.
Okay. Yeah.
So ukiona kama ni pale tu utaona ni pale kwa sababu nakuja na idea Najua ni pallet ndio mimi mwenyewe. Lakini ndio nifanye mtu mwingine wa nje sijui ni pallet.
Yes.
Lazima nibomoe hiyo pallet. Ndio nikuje na sketch, niko na sketch kwanza kabla niunde kitu, eh?
Yeah.
Niko na sketch, naunda sketch yangu vizuri, najua pallet fulani itatosha. Ndio nikikuja sasa kuanza, nilikuwa na idea kwa mind already.
Yes.
Sasa siwezi kuja tu siku moja naamka nasema nitakuunda shule kinakaa hivi, hapana. Lazima nikuwa na ni think about creativity kwanza.
Yes. Alafu i sketch.
Alafu ni sketch kwanza, ndio nikuje niitengeneze nisimamishe sasa. Sasa ndio maana utapata kwamba ni ngumu tunaona kwamba ni pallet kwa sababu hiyo pallet naibomoa yote kabisa.
Okay.
Ndio nianze upya sasa kusimamisha chochote ambacho naunda.
Okay. Sasa tuegeme kwenye mambo ya furnitures ya nyumbani. Vitu kama gani ambavyo waga ni ambavyo unapendelea kuvifanya kama mtu amekwambia mimi nina nyumba yangu mpya, nimetengeza nyumba, sawa, nataka unifanyie furniture. Sitaki kununua mimi. Uweze ukampigia furniture za nyumba nzima
Ndio, kwanza kwa viti,
mpaka vitanda nini?
kuna viti, kuna vitanda, kuna meza, kuna sasa decos za nyumba. Zile ni additional decos.
Yes.
Kama vile kuna shelf za vases, shelf za kuweka vitabu, shelf za kuweka toys za watoto.
Yes. Yes.
Pia ukienda kwenye kitchen pia tunafanya hizo pantries. Kwa bafu pia shelf za bafu, tunaenda drawers za bedroom. Yaani tunafanya furniture zote tu za zinahusiana na mbao.
Yes. Nice, nice. Kwa hiyo tuseme yani wewe ikija kwenye creativity ya tuseme unataka kutransform nyumba ya mtu, kwamba kwambie oya, mi nataka unitolee kila kitu hapa nibadilishie nyumba. Yani hiyo ni kazi ndogo kwako?
Ndogo tutatoa kwanza, tutampea idea.
Yes.
Tutakupea idea mingi, wewe chagua.
Uh-huh.
So, ukisema ukisettle na moja basi tunakufanyia hiyo mpaka tunakuchagulia theme ya nyumba. Tutakuuliza kwanza theme yako ni gani?
Yes.
Ukishatuambia theme yako ni labda tuseme white and grey. Wenyewe tunajua tuta balance white na grey kwa nyumba mzima, unaona?
Okay. Yes.
Sasa wewe tutakuuliza kwanza wewe unapenda nini?
Yeah.
Ndio tusiunde kitu ambayo wewe hupendi, unaona?
Yeah.
Tunaunda kitu in line na kitu ambayo unapenda.
Yes.
Sasa tukishakuza theme yako, tuachie nyumba. Tuachie nyumba, wewe kuja upate kai imeisha.
Nice.
Saa kama kuna kitu ya kuongezwa ama kutolewa, wewe ndio utasema sasa.
Yeah. Sasa tuende upande mwingine kwenye event organizing, eh? Mi nafahamu kwamba kama ulivyoniambia wewe pia ni event organizer, una organize events nini. Events kama gani ambazo waga ni unapendelea kuorganize ama ushawahi fanya?
Mostly na organize event sana za modeling.
Modeling.
Hizo runways.
Okay.
Sana runways sana.
Okay.
Zingine labda pengine kama kuna mtu akona harusi pia nimefanya. Kuna watu nimeorganize.
Kwamba mtu ana harusi yake amekwambia labda anataka kama uplan, kama uwe kama event planner.
Ndio. Event planner. Anataka hiyo yeye kuja harusi kila kitu iko tayari, kama ni tent, kama ni viti.
Yes. Yes.
Tunafanya hiyo sasa. Wewe utakuja uniambie tuongee na wewe unataka nini na nini kwenye budget yako, tujue ni pesa ngapi. Wewe basi toa deep down payment tukufanyie kazi.
Okay. Aya, kitu kingine kwenye kuchora, umeniambia ni mchoraji mzuri sana. Kwamba waga unafanya zile paints ama zile ambazo mtu kama zile wall painting zile, ama unachora zile graffiti zile za kwenye manyumba zile.
Unajua sasa kuchora sasa ni wide. So mimi nafanya sketch ile pencil ya kawaida ile sketch, eh? Na pia kuna paint sasa. Ile tunatumia tu rangi unachora.
Okay.
Spray paint si sana, lakini wakati mmoja ama mbili nafanya, lakini mostly ni sketches za pencil na paint za rangi za portrait.
Kwa hiyo tuseme zile pencil, kama niseme nataka kunichora nikupatie picha uweze ukanichora kabisa.
Exactly hivyo sasa.
Oya, kazi hapa jamaa, mimi nitampa kazi huyu mwana anichore. Sawa? Akishanichora nitakuja nayo hapa. Alafu mnipe max.
Weka kwenye show yako hiyo hiyo.
Ukiipenda ama hata kama utaipenda, mwana anafanya kazi nzuri sana. Mimi nimepitia page yake, nimeona vitu ambavyo anafanya. Sawa? Oya mwana, wewe pia ni mpenzi wa kupika pika hivi. Nimeona kwenye page yako, nilipitia pitia. Unajua mimi napekua pekua mwanangu.
Nakuona.
Oya, mwana pia anapika.
Nakuona.
Kwanza tuambie, hii kupika ni kwamba unapenda tu ama unajua watu wengine wanapika kwa sababu gani? Mtu kama mimi kwetu bwana hatujabahatika kuzaliwa na msichana. Sisi kwetu ni wanaume, sawa? Kwa hiyo maza alikuwa akitoka, yaweza kukuachia pesa, sawa? Ama akuachii pesa, yokuachia chakula pale nyumbani ambayo lazima upike ndo ushibe.
Kubai.
Kwa hiyo ile lazima ujifunze kupika. Kwa hiyo nikajua kupika kwa sababu ya mamangu. Sasa wewe mapenzi yako ya kwenye kupika yaliletwa na nini?
Nakupata.
Kutoka kitambo nadhani mamangu pia alikuwa anapenda kupika.
Okay.
Tumelelewa Mombasa kwa muda fulani.
Okay.
Kando na hiyo pia unajua kwamba mimi nimelelewa kati ya wasichana sita. Unaona sasa mimi ndo nilikuwa mdogo.
Okay.
Na wale pia wamelelewa Mombasa. Sasa unapata kwamba kila wakati walikuwa wanapenda wanapika chakula tofauti tofauti na kila wakati niko nao.
Yeah. Yeah.
Na pia mimi unaona ile passion ina grow na pia wakanizoesha ile nimekuwa nikichukia chakula nje.
Yes.
Tumezoea kupika ndani chakula quality fulani, eh?
Yes, yes.
Sasa kufika mahali manze, nimetoka nimeanza kushiki vyangu. Niliadapt hivyo sasa mimi kula nje ni ngumu sana.
Kwa hiyo mapenzi ni kwamba tangu utotoni yani.
Tangu utotoni tu. Ni kitu ambayo nimekuzwa nayo.
Okay.
Na si ati kupika tu, kupika chakula, kupika vizuri, eh?
Kupika vizuri. Yes, kwa sababu ikifika mpaka mahali ambapo unaonyesha watu kwamba niko na YouTube, oya jamaa mimi napika, njoo muone ninavyopika, inamaanisha unajua kupika, maanake huwezi ukadanganya watu pale.
Na hauwezi danganya mtu, alafu unajua kwamba nakuja na ingredient fulani yenye mtu wako expect kwamba inaweza toa chakula fulani, unaona?
Yes. Yes.
So ndakufunza tu, utafunzana, yaani kupika bora si bora tu kupika tu ukuje upike ndo ushibe. Napika chakula quality.
Sawa, kwa hiyo swali laja hapa mwanangu. Kwa hiyo wewe yani tuseme kwenye sijui kama ushaoa ama hujaoa.
Ah, bado
Ah, sawa. Kwa hiyo kwenye sasa ile unatafuta mchumba ama unatafuta mtu wa kuoa, alafu upate mtu ambaye hajui kupika, wewe haitakusumbua hiyo?
haitanisumbua. Kwanza mi ninakwambia hivi, most of my free time nikiwa nyumbani indoors na spend mostly kwa kitchen place.
Okay.
Unaona? Sasa akija kaja kupika mimi, kwanza mimi kupikiwa, mimi ni chusi. Kuja na kupikiwa, mimi ni chusi, so hii asikuwe na shida, lakini lazima afunzwe pia. Unaona yeye mama nyumba
Sasa ujue hapa wasichana wengi wa Nairobi watakudm, manake waga wapendi kupika hao.
nitawapikia na unajua pia ni chakula, huwezi jua.
Ujue ataja kwenye DM yako mwanangu.
Ha?
Oliver Dimo, oya madem. Umwana yajua kupika. Kwa hiyo wewe kama hujui kupika usije tu ujifanye oh, aikuuliza wewe mapenzi yako ni nini, mwambie oya mimi najua kila kitu lakini sijui kupika. Mwana atakuchukua.
Yeah, tutapika.
Sawa, manake yajua kupika. Au sio?
Yeah, hiyo atapenda.
Sawa mwana. Haya, una act pia.
Ah, mimi ni actor.
Apart from najua apart from kuact pia wewe waga casting director kama ulivyoniambia. Umeact nini na nini mpaka sasa hivi so far ama tangu udogoni ama?
Mostly nimeact hizo short series tu zile za mtaa unazielewa.
Okay.
Lakini mostly nimeact set book sana sana za high school hizo.
Okay.
Hizo set book tumezifanya sana, tumetravel across the country kwa mashule.
Yes. Okay.
Na pia nimekuwa nimebahatika kukuwa featured kwa hizi program za Kenya kama Kina, Crime and Justice, Anti-Boss, Vashita, hizo tu wenye zinajulikana kidogo angalau kama extra hivi supporting character hivyo tu.
Okay. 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 Sasa mapenzi yako ya kuact ama kuigiza yalianzia wapi? Manake kuna watu wengine ukishamaliza ile kwamba umemaliza high school, alafu unatafuta kazi unaona acha niingie kwenye set books kwanza nizunguke zunguke nini nipate shilingi shilingi zangu.
Yeah.
Wewe pia ilikuwa hivyo ama mapenzi yako yalianza tangu udogoni?
Mi nilianza kuact kama sijaanza shule. Funny thing.
Ukiwa mdogo?
Nilikuwa mdogo pale kanisani pale.
Okay.
Funny thing, wakati wa kwanza kuact niliact kama mti kwa stage.
Ulikuwa extra, yeye tunaita extra.
Nilikuwa extra kwa stage bana.
Okay.
Baadaye nikapewa role fulani ndogo nikaichapa style nyingine wakabambika, yani ikabidi sawa nipe main character.
Okay.
So kutoka hapo nikiingia shule primary basi nikachukua mkondo tu.
Wakajua huyu yajua manake.
Sasa kufika high school nikalipuka. Mimi ni scriptwriter sijakwambia. So kufika high school zile play ambazo tulikuwa tunafanya high school ni mimi nilikuwa naandika.
Yes. Okay.
Alafu nazi direct kwa sababu shule ilisema kwamba wataki director wa nje.
Okay.
Na tulikuwa nafika provisional hiyo wakati. Unapata?
Kwa hiyo ni kitu ambacho umekifanya kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Da! Mwana unafanya vitu okay. Hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja, labda uniambie nini ambacho hatujakiongelea, maanake najua unafanya vitu vingi sana.
Nafanya vitu mingi hata zingine labda nimesahau kwa sasa, lakini hakuna kile ambacho sifanyi. Kama ni biashara, hata ukitaka sijui nikupe nini, unatafuta sijui gari, mimi nitakupa gari, nitakutafutia gari tu ukitaka kununua.
Kwa hiyo wewe tuseme yani wewe ni plug.
Mimi ni plug.
Oya, Oliver Dimo ni plug wa kila kitu. Kama ni kupika jamaa, mwana yuapika. Kama ni kuchora, mwana yuachora.
Kuchora
Kwenye kuset design. Oya, kwanza wasanii mnatafuta maset sijui mnataka video yako ikae kama ya sijui nani wa majuu huko, au sio? Mwana yuko hapa yutaka kutengezea set hatari, au sio?
na nawavalisha.
Na akuvalishe pia, mwana yuakuvalisha. Kwa hiyo yani wewe waja wampa budget yako tu, au sio? Mwelewana, mwana yukufanyia kila kitu kuanzia kwenye set. Akimaliza set yukuvalisha. Ana make sure kwamba set inakaa vizuri, video inapendeza, au sio bwana?
Mimi sitaki nikufungie kitu chochote ambacho labda unahisi kwamba unataka kuongelea na hatujakiongelea. Maanake najua unafanya vitu vingi sana, najua utavisahau, lakini kama hakuna, nataka tuingie kwenye maswali yetu sisi.
Maswali ni sawa, lakini pia naweza ambia tu watu
Ongea nao.
wajaribu kwanza, kitu kwanza tujaribu kuweza kusupport hawa watu wa chini. Mimi naamini kwamba wale watu wa chini ndio wako na kazi nzuri.
Yes.
Ni vile tu hawajakuwa identified.
Yes.
Unaona? So pia ni mzuri kutujaribu sisi na kazi yetu. Si kwamba mna ignore wale ambao wako chini mnaenda kwa wale ambao wako juu, lakini ukiangalia kazi yenyewe kidogo kuna tashwishi, lakini sasa hatuwezi sema kwa sababu umetumia mtu mkubwa, jina ni kubwa lakini kazi sawa, angalau pia tupe opportunity na hiyo chance hata sisi tuweze kuwafanyia kitu. Muone kwanza kitu yenye tunafanya, alafu baada ya hapo mdecide.
Okay. Sasa nataka uambie social media handles zako, mahali ambapo watakufuatilia kwa urahisi wakupate. Ongea nao.
Mimi ukitaka kunipata utanipata kwa kila social media. Napatikana kwenye Instagram kama Oliver Dimo. Ukitaka kuona kazi yangu enda Dimoli Creatives. Twitter Oliver Dimo. TikTok naeka kazi yangu pale Oliver Dimo. Sana sana nenda pale YouTube, naeka content yangu YouTube ya house tours, kama uko na nyumba bed sitter, one bedroom na bungalow. Nakuja na kufanyia house tour, tunapanga hiyo nyumba vizuri. Sasa YouTube pia Oliver Dimo YouTube, utapata pale content zangu zote.
Safi. Natumai mmemsikia mwana, mmemwelewa. Au sio bwana, mfuatilie, mpe kazi, au sio, mjaribu. Sawa, atakufanyia kazi nzuri. Asa mwana, nataka tuingie kwenye maswali yetu hapa. Tuna maswali yetu matano hapa.
Mimi nimesoma mimi.
Umeona kipindi chetu eh? Umeona tunawahangaisha watu sana maswali.
Lakini mimi mwenyewe msomi, hiyo maswali si.
Una uhakika? Sawa. Jamaa amejiamini, mwana amejiamini. Swali la kwanza, since umeniambia wewe ni msomi, umesoma. Sitakuuliza maswali magumu.
Okay.
Wengine waga wanawalemea sana kwenye maswali. Swali rahisi sana. Sawa. Swali la kwanza. Wewe si msomi? Mimi nataka rahisi sana, nataka spell for me exaggerate. Exaggerate.
Sawa. Ni E double X.
Aha. Aha.
E tena.
Aha.
Alafu ni G
Mhm.
E R A T E.
Mhm. Amepata jamaa?
Nadhani nimepata, lakini kuna double G mahali. Double G.
Sawa, watatuambia kwenye comment sections hapo.
Exaggerate.
Aya, swali la pili mwanangu, swali la pili.
Ndio.
Wewe unapenda mpira? Unaangalia football ama wewe upendi sana, si mpenzi sana?
Mimi si fan, lakini niko na watu nda enjoy. Pia mimi si fan.
Sawa, hii huwezi kosa kujua manager ama coach wa Manchester United wa sasa hivi nani?
Simjui huyo, siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya bwana.
Mwana ameanguka hiyo.
Simjui huyo, simjui huyo.
Hiyo hajui.
Mimi nilijua ule ambaye alienda Ole Gunnar kwa sababu jina yake na Masai Ole.
Nikupe jibu ama nikuache tu? Hey, Ole Gunnar.
Huyo na Guna, hiyo jina na ka sauti Guna, sauti nini. Wewe usingesahau na ule Alex Ferguson kutoka hiyo.
Yes.
Wengine mimi.
Bwana, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United. Coach wetu bwana yetu Erik ten Hag.
Ha?
Erik ten Hag.
Erik ten Hag.
Huyo ndo coach wetu sasa hivi.
Hag hivi.
Lakini Hag yake iandikwa HAAG. Nimekuchana hapo.
Ina majina magumu.
Sawa, twenzetu. Uko mahali au sio? Umepatikana ama kwenye kazi zako hizi za kuset design na manini nini, au sio? Kuna mama fulani, mama tu na heshima zake. Mama na heshima zake. Si kwamba ni mama. Mama na heshima zake. Amekuita bana, ameona kipindi chetu labda amependa, amesema acha nimtafute udogo anifanyie kazi. Sawa? Umeenda kwake pale. Mama hana mume. Sawa? Amekwambia oya, mimi nakupenda bana. Kabla unifanyie kazi, nataka tuingie kwanza bedroom. Utapiga ama utaacha mwanangu?
Inalingana na urembo.
Na nini? Sasa sitaki maelezo mimi mwanangu. Utapiga ama utaacha?
Nitapiga kama ni mrembo, kama si mrembo sitapiga.
Sawa. Swali lingine mwanangu. Wewe si act, ndio? Kwa hiyo kwenye kuigiza igiza kule uko stage pale, tuseme umepewa kitu labda umeshika hivi. Sawa? Labda tuseme costume ambazo mmevaa zile ni kama tuseme kama towel fulani hivi. Sawa? Ndani hujavaa kitu, umevaa towel peke yake. Si umeshika kitu? Ile towel ianguke. Wewe utafunika mbele ama nyuma?
Sina chochote. Sina hata boxer.
Hauna kitu chochote.
Ndafunika mbele alafu naendelea kuact.
Kwa hiyo utatoka stage.
Nikisonga sitatoka, ishaifanyika, sitatoka stage.
Ufunika mbele alafu wapiga tu line zako kawaida.
Ni vile ile nilikuwa na boxer na nikaendelea kupiga show akicheka, mimi nikamaliza show nikatoka.
The mind of a creative jamaa. Sawa? Mind of a creative.
Utapiga show kwa sababu ukipewa role ya malaya, wewe si ati ni malaya, una act kama malaya, lakini wewe si malaya ukweli, sio? Sasa wewe maliza kazi ambayo unafanya, wewe toka pale uone side mirror yako huko.
Sawa mwanangu, swali la mwisho. Hii ni rahisi, nimekusumbua sana. Swali la mwisho. Wewe kwa haraka haraka ukiona demo hivi, kitu cha kwanza ambacho unapenda ni mbele ama nyuma? Ile ndo umemuona.
Ndio nimemuona hivi. Tumekutana hivi mara ya kwanza. Mbele kwanza, discipline ni muhimu. Discipline ni muhimu.
Kwa hiyo discipline, kwenye discipline
Unasema huku ama huku? Unajua mbele ni huku.
Discipline hapa, hapa ama hapa.
Hapa ni muhimu bwana. Hapa ni muhimu. Ni muhimu.
Sawa. Oh, bwana, asante kwa kuja. Kila laheri kwa kila kitu ambacho unafanya, kazi zako zote, Mungu akujalie, au sio?
Asante manze. Shukran. Shukran. Shukran.
All the best.
Asante sana.
Bwana, tumekuwa na Oliver Dimo Creative, yani huyu mwana anafanya kila kitu. Haya maswali ambayo nimemuuliza achana nayo, angalia kazi zake anazofanya, au sio? Haya maswali ni ya kumfanya tu achangamke, au sio? Lakini kazi yake ni safi. Ukitaka kuhakikisha, pita kwenye page yake pale Dimoli Creatives ama Oliver Dimo, MDM, ongea naye, mpe kazi, mjaribu, au sio bwana? Bwana, mimi wananiitaga UNDERSQO, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza kaniita underscore. Alafu sisi bwana tunaitwa The Whip TV. Subscribe bwana, mwite na mwenzako aje subscribe, mwambie The Whip TV ndo habari ya mjini, au sio bwana? Until next time, bye.